Going down Motown Sanya, niko na Gigy Money. Mambo vipi?
Poa sana.
Uko vizuri eh? Mwaka 2020 eh? Kitu gani cha kijinga ambacho umekifanya?
Nimelala na boyfriend wa baby. Na admit kitu cha kipumbavu cha kijinga nilichofanya mwaka 2020. Kulala na bibi dada wa shoga yangu. Ilimuuma. Aliniambia bibi dada yako ana maajabu, kwa nikataka kuconfirm. Ila nikayakuta maajabu. Kwa sababu demu alinidharaugi.
Ah, kwa ukaamua
Ila mume wangu mind, hiyo ni zamani. Hapo nilikuwa na stress, nimeachwa na Nigeria. Nilikuwa nafanya vitu vingi sana. Sasa hivi niko very strong na mahusiano yangu strongly.
2020 hapa tunaimaliza, au sio?
Sawa sawa.
Mimi nataka uniambie 2020 kitu gani cha kijinga ambacho ulikifanya afu unakubali kweli hiki ni cha kiboya nilikifanya.
Kwenda kupiga tungi na demu yani, alafu mwisho wa siku anakupotea katika mazingira ya kutatanisha, alafu ulisema mimi nitaenda kudate naye yani,
Bwana, unakuta umemnunulia vitu kibao.
alafu anakuacha kwenye mataa. Baba.
Hiyo ilikuwaje?
Inauma, unatamani umtafute umpate ukammeze yani, alafu ndo kashapita hivi.
Sasa alikupoteaje au na wewe uliwaka sana?
Ushapiga mambo yako. Alafu ndo kapita hivi.
Kitu cha kiboya ambacho 2020 nimekifanya mzee. No. Kuyapa muda sana mapenzi. Nahisi kama imetokea katika mitikasi ya kimaisha 2020 pia imetokea. Yaani kuyapa asilimia kubwa mapenzi afu yakawa hivyo, michongo imetokea, michongo ya ajabu ajabu kibao. Lakini kikubwa tunaishi, tunaendelea kuishi.
Yaani kuna manzi ulikuwa unampenda sana akakuzingua.
So manzi. Mapenzi ya kawaida ya mwanamke, marafiki, ndugu, watu wa karibu, hivyo. Yaani kikubwa ambacho issue sio mapenzi ya mahusiano, yaani kumwamini mtu wa karibu afu akaja kuzingua.
Kitu gani cha kipumbavu kama nimefanya 2020?
2020?
Kwa wewe labda wewe.
Ni kuwapigia simu watu wakati wa COVID kwamba njooni bwana, haya mafua tu.
Waje kufanyaje?
Tupali bro.
Tungi.
Bro. Haya mafua tu.
Kwa ikawaje sasa?
Bwana, mimi mwenyewe nilipata COVID. Sasa nilipopata nikaenda kumwambukiza na mwanangu. Of course alipata. Sasa unajua COVID watoto haiwaathiri ujue. Haiwaathiri. Kwa hiyo na nilijuaje mwanangu ana COVID ni pale siku mama yake anapika pilau, alafu akasema baba, daddy, mommy cooks pilau alafu I don't feel the smell. Nikasema kumbe ule kweli kwa ujinga. Kwa hiyo washikaji tuendelee kupiga mambo.
Kuna COVID.
Alafu na COVID, alafu mpaka nimempelekea Michelle, mwanangu Michelle. Nikasema that was bad. Of course, yani in the middle of the crisis, yani crisis ya COVID, mimi napigia simu watu ili tuendelee kukaa.
Pige maji.
Of course, yani dunia nzima kama ina hofu, hata kama hauna hofu, sio shirikisha watu wengine katika ukosefu wa hofu.
2020 hapa tunaimaliza.
Yaani naifurahia mzee from nowhere to the. Naipenda tu.
Sasa mimi nataka uniambie kitu gani cha kijinga ambacho umekifanya 2020 na unakubali kweli hiki kilikuwa cha kijinga?
Nilipokuwa 2015 nilikuwa hapa hapa nafanya kazi kama manager jikoni huku. 2015, 16.
Mimi nataka 2020 hapa hii.
2016, 2020.
2020 kitu gani cha kijinga ambacho umekifanya?
Chuo Mwalimu Nyerere, degree ya kwanza, kozi ya Human Resource Management. Degree ya Human Resource Management 2020, chuo cha Mwalimu Nyerere, Dar es Salaam, Kigamboni.
Ndio. Sasa kitu gani cha kijinga ambacho umekifanya na unaona kabisa hiki ni cha kijinga sana?
Kunywa pombe.
Yaani kitu kile nilichokifanya mimi, yaani kuna siku yani mpaka mimi nakaa na mke wangu unajua. Nikampa hela mboga, mwisho wa siku namuona ikate hiyo hela, nipe hiyo hela nikanunue keivati, nitoe gesi, maisha yaendelee.
Ndio.
Unajua ushakuwa mtu mzima sasa hivi. Au sio? Mtu kama mimi mwanake siwezi kukosa kuwa na mahusiano. Au sio? Ushakuwa na mahusiano, unajua kabisa una mwenzako, unajua kwamba unapanga naye vitu fulani. Alafu mwisho wa siku kwamba anakuwa yani yeye hayuko tayari. Kila siku mnakuwa ni kama kuna migogoro gogoro ya kifarafara.
Kwa ile pale ni moja wapo vitu ambavyo vinakufelisha wewe. Hata kama ukiwa na mchongo ambao unataka kufanya wa maana, maana yake tayari inakufelisha na kuharibu kisaikolojia, unashindwa kufanya mambo yako.
Kweli. Kiboya sana.
Yaani vitu yani vya kiboya. Kwa sababu mahusiano ya kifala ndo kama hayo ya kiboya. Au sio?
Kweli.
Unakuwa na mtu ambaye unajua kabisa huyu atakusaidia, lakini mwisho wa siku hana lolote, anakuwa anakufelisha. Kile unachotaka kufanya kitu fulani, anafanya anavyojisikia yeye.
Pia kitu gani cha kijinga ambacho umekifanya 2020 mwanangu?
Da, mimi mwanangu ujinga nilofanya 2020 sina demu. 2020 sina demu mwanangu. I'm telling you. Sure man.
Kweli?
I'm telling you sina demu 2020 nzima.
Hivyo ni ujinga huo eh?
Au yeah, you I'm telling you.
Hasa kwa nini hauna?
Ah. For sure nimeamua da kuwa single ila next time, yeah, 2021 I'm telling you nigga.
Wewe yaani kweli una manzi mwanangu 2020.
Yeah, for sure. Ila 2021, yeah, I'm telling you nigga, nitakuwa na mabebe wakali. Atamiliki bebe kali. Sure, I'm telling you. Next time utaona.
Nakubali.
See you nigga.